Leo Sheikh Khalfan umeletea chai moja bambam, chai tam sana, na ukasema kwamba ni tiba ya mambo mengi sana.
Naam,
Labda ungezungumzia hii chai, manake ni tamu vile vile, na umeniambia kwamba ina faida nyingi.
naam, naam,
Bismillah.
naam, naam. Kwanza tunasema alhamdulillah rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hii chai ni vitu vitano.
Ehe.
Daiman nawaambia watu kwamba chai hii ni khamsa ashya, vitu vitano, na vitu vitano hivyo rahisi sana kuvihifadhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ehe. Aha, vipi Sheikh?
Harufu ya za vitu viwili, ewa z, za'tar na zinjibil, zatari na tangawizi, na harufu za zaqa mbili, qaranfal na qarfa, ewa karafuu na mdalasini, na harufu ya tatu ni mchaichai.
Ehe. Herufi ya Z. Ehe. Ehe. Satari, tangawizi. Ehe. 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 Qafu hiyo, qaf. Ehe. Na mdalasini.
Vitu vitano.
Ehe.
Lakini najiambia mimi na ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niliwahi kumuuliza mimi Doctor University Hospital, hivi vitu hivi faida zake, akasema biidhnillah, biidhnillah.
Ndio. Mhm. Ehe.
Nasema mimi na yeye inshallah alikuwa nia yake inshallah iwe hivyo, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachokutengeneza wewe au mimi au umma bikamiliha isipokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ehe.
Kwa hivyo biidhnillah hivi vitu vitano, qranfal min aqwa alasbab liqawi jihaz tanafus, inafanya kwa ina nguvu jihazi yako hii ya kubreathe, ya kupumua.
Mhm. Mhm. Karafuu. Aha. Pumu. Ehe.
Na qarfa mdalasini min aqwa alasbab khuruji ziyut fi jism alinsan, ni sababu kubwa sana kwa biidhnillah kutoka mafuta kwenye mwili wa binadamu, mdalasini.
Mhm. Mhm. Kuondosha mafuta. Ehe.
Tunakuja kwenye za'tar, min aqwa alasbab khuruj ghazat, ni katika sababu kubwa biidhnillah kutoka magesi haya.
Mhm. Allahu akbar.
Na nini zinjibil biidhnillah min aqwa alasbab taqwiya mafasil, inaqawi inafanya nguvu mafasil joints hizi viungo, na mchaichai vile vile unatoa vile vile ghazat.
Mhm. Mhm. Viungo. Mhm.
Kwa hivyo vitu vitano hivi biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni vizuri.
Allahu.
Mimi sasa hivi nina zaidi ya miaka miwili nyumbani nafanya hili dele zima nafanya, basi alhamdulillah rabbil alamin.
Mashaallah. Mhm.
Nje ninakunywa chai, lakini nyumbani chai yangu ndo hii, mdalasini, karafuu, tangawizi, mchaichai na zaatari.
Aha, kwa hiyo ina mdalasini, karafuu, tangawizi, mchaichai na satari.
Ewa, ndio maana nilikuwa nasema inakuwa binadamu asibabaike, za mbili zaatari na tangawizi na karafuu na mdalasini na mchaichai.
Mashaallah taala. Sawa. Ehe. Ndio. Allahu akbar. Allah jalie shifa kwa kila atakayetumia dawa hii au ikawa ni kinga kwake na kuboresha afya yake.
Barakallahu fikum wa fina. Amin, amin, amin biidhni.